Kukaa chini na kuyaongea. Hii si kwa tajiri ama masikini, ni kwa watu wote, muda wote. Mboni Show. Yeah. Mboni Talk Show.
Mboni Talk Show.
Inaelimisha. Mboni Talk Show.
Mboni Talk Show.
Inaburudisha. Mboni Talk Show.
Mboni Talk Show.
Ni show ya jamii nzima.
Mboni Talk Show.
Ulipata wapi idea ya kuwa na bendi au nani alikusukuma yani mpaka ukaamua kuwa na bendi yako?
Unajua vitu hivi inategemea. Vitu vya bendi, kwa mfano mimi bendi ilikuwa, bendi niseme ilikuwa nyumbani kwetu. Kwa hiyo na mimi nikawa na interest kwamba naangalia kwamba na mimi napenda, kwa nini kaka zangu wamependa, kwa nini na mimi nisipendi, wakati wote tunakaa nyumba moja. Kwa hiyo nilikuwa najifunza kutokea kwao, nilikuwa najifunza kutokea wakati ule MK Group, ndo na mimi nilikuwa namaliza shule MK Group inapoishia. Kwa hiyo nilikuwa na ya kakangu huko nyuma alikuwa anaitwa Mayaula Baraka, ambayo ni Albaraka, baadaye akaacha akapokea msimu wa Baraka, ndo aliendeleza na ndio mwenyekiti wa Asset, ni mwenyekiti wa African Stars Entertainment, na mimi ndo tu waanzilishi wakubwa wa ile bendi ya African Stars.
Hiyo MK Group ilikuwa ya nani, labda mtazamaji ambaye hajui? Hivi ulijisikiaje siku Ali Choki alivyotangaza kwenye vyombo vya habari kuwa katika watu ambao wanachukia hapa duniani wewe ni namba moja na hatopenda kushiriki katika mazishi yako na wewe pia hatopenda ushiriki katika mazishi yake, ulijisikiaje?
Mimi nijisikia raha, yaani kama raha hakuna duniani kama hiyo.
Kwa nini?
Nijisikia raha, nimeona kwamba ni mtu, mimi nilikuwa bosi wake Ali Choki, na nimemfanyia mazuri mengi sana. Unaona, katika maisha yake nafikiri hata sahau. Na huko kote alikokwenda, hata yeye mwenyewe anavijua vitu gani ambavyo mimi nilimfanyia, na mpaka akasimama pale kama yeye Ali Choki. Kwa hiyo nilichukulia tu yale mazungumzo yake kwamba anazungumza kutaka kujibusti promo.
Okay.
Unajua wasanii sasa hivi wana vitu fulani nimevigundua mimi. Hawa wasanii sio Choki peke yake, akijiona tu yuko down, yani mambo yake hayaendi, anajifanyia promo. Sasa promo lazima atafute chokochoko ya kugombana na mtu.
Haya, nakupa tena compliment ya pili, hiyo inakuja. Pia uliweza kuratibu movie ya Love Gambo ambayo iliweza kucheza Uingereza, ambayo ilikuwa inaongozwa na kipenzi chetu, rafiki yetu, kaka yetu, ndugu yetu marehemu Steven Kanumba. Ilikuwaje? Uliwezaje? Kwa nini ulifikiria kwenda kufanya?
Kwanza ukimsema Kanumba mimi naumia kwenye roho, lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Kanumba alikuwa ni kidogo, kwanza ni mtu wangu wa karibu sana. Alikuwa ni kijana ambaye yuko karibu sana na mimi kama mdogo wangu, unaona. Na pia alikuwa ni shabiki mkubwa sana, alikuwa anapenda sana Twanga Pepeta, unaona. Lakini kikubwa zaidi tulikuwa tumeenda Uingereza, kulikuwa kwenye pub moja ya Watanzania ambao wenyewe walikuwa wanaita Utamu, ilikuwa Reading pale.
Yeah.
Sasa kukatokea tu ubishi, unajua pale kuna wa Nigeria wangi wakawa wameingia hao, wanajisifia zile movie zao jinsi gani wanaweza kuwaleta wa Nigeria pale Uingereza wakatengeneza film ni. Sasa wenyewe wa Tanzania mwezi ni nani kama ubishi fulani hivi. Sasa ambaye alikuwa mmoja wa miliki wa ile pub alikuwa anaitwa Alan Kalinga. Tukakaa pembeni tukazungumza, akamwambia Alan, kama wa Nigeria wanaweza kuja kwenye pub ya Tanzania, why sisi tusitafute mwana nani msanii wa filamu ambaye tunamuona ni nyota sasa hivi, na kwa jitihada zake mwenyewe ameanza kutoka kwenda mpaka ameshatengeneza sinema na wa Nigeria wenyewe. Sasa hawa kama wanabisha, tufanye mpango tunani tuweze kumpeleka, tukishirikiana na kampuni ya Urban Plus ambayo inaongozwa na Frank Eyembe. Tukakaa mkutano pale, nikaja huku tukaweza kuongea na Kanumba. Kanumba akatoa ushirikiano, tukatengeneza nini ya kwanza huku huku. Lakini kitu ambacho kilitupa ugumu sana ni kwamba Watanzania ambao wanaishi, tutaka kushirikisha Watanzania wanaishi Uingereza. Tumetengeneza filamu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Kanumba na London. Wale wa Tanzania wakawa hawana ushirikiano, wanafanya mazoezi siku mbili, siku ya tatu mtu anajitoa.
Hawana ushirikiano. Lakini kwenye Love Gambo naona nimemuona cousin yangu Meki.
Siku ya nne
Meki alikuwepo eh?
ndo Meki wamekuja, ndo hatua za mwisho sasa. Imebidi sasa hapa mimi ni fight kama mimi. Kutafuta kuja nini wanajitoa. Okay, nini? Kwa sababu Kanumba alitangulia kabla mimi sijakwenda. Unaona?
Tuliondoka tofauti.
Okay, Tunakatisha katisha. Ulipata faida au ulifanya tu kutengeneza kwa ajili unataka kutengeneza jina?
Kusema kweli hatukupata faida, hatukuisambaza. Hatukuisambaza vizuri, lakini inaweza ikasambazwa kwa sababu bado haijasambazwa. Nafikiri tulisambaza kidogo tu kwa hapa Dar es Salaam.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.